Nataka nizungumze habari ya jinsi nchi yetu inavyouzwa, na inauzwa tukiwa tunaangalia na tunachekelea. Nitazungumza habari ya bandari mwishoni, lakini naomba mfikirie yafuatayo. Kuna taarifa ziko mtandaoni ambazo kila mtu anaweza akaona zinazosema kwamba katika nchi hii ya kwetu, wakati wananchi wetu wanafukuzwa kwenye maeneo yanayodaiwa ya hifadhi, kuna Marekani, kuna tajiri wa Kimarekani anaitwa Thomas Dan Friedkin, anamiliki ekari milioni 6 za ardhi katika maeneo ya hifadhi ya Tanzania. Unafikiri huyu Marekani amepataje eka milioni 6 za ardhi kwenye maeneo ya hifadhi nchini kama hajazipewa na serikali ya Tanzania? Iko mtandaoni, mnaweza mkaangalia mtu yeyote. Mtu anaitwa Thomas Dan Friedkin anamiliki ekari milioni 6 za ardhi Tanzania kwenye hifadhi ambako Nyanungu wanafukuzwa, wanapigwa risasi, wanaumizwa na alafu Marekani anamiliki ekari milioni 6. Amezipataje? Mnanielewa? Tunazungumza sana habari ya bandari, na ni sawasawa tuzungumze habari ya bandari, lakini kitu ambacho hatukizungumzi vile vile ni kwamba wakati anaenda kusaini makubaliano ya kugawa bandari zetu, huyu anataka tumuite mama amesaini mkataba mwingine unaohusu hekta milioni 8 za misitu ya hifadhi ya nchi hii. Eti hawa Waarabu wa Dubai ambao wao hawana msitu hata kidogo kwa sababu ni jangwa, watatusaidia kutunza misitu yetu hekta milioni 8. Mkataba haujawekwa wazi mpaka leo. Mimi nina wasiwasi, na niambieni wananchi wa Sirari kama wasiwasi wangu hauna msingi. Nina wasiwasi kwamba huyu mama ameuza misitu ya hifadhi ya Tanzania ekari hekta milioni 8. Kama hajauza aweke huo mkataba aliosaini na hawa Waarabu kuhusu misitu yetu, aweke hadharani tuone kama kweli tunasaidiwa au tumeliwa kama tulivyoliwa kwenye bandari. Nasema ndugu zangu, kitu cha kwanza kukifahamu juu ya bandari zetu hizi, bandari hizi, ni kwamba sisi hatujazijenga, tumezirithi. Bandari zetu zote za baharini na za maziwani zilijengwa na Wajerumani zote, iwe Tanga, iwe Dar es Salaam, iwe Mwanza, iwe Musoma, ni bandari za Wajerumani. Walizijenga Wajerumani. Wajerumani wakajenga hizo bandari kama walivyojenga reli ya kwenda Kigoma na ya kuja Mwanza, wakaziendesha kwa miaka 30. Wajerumani walikuwa nchi hii kwa miaka 30. Walipofukuzwa na Waingereza, Waingereza wakaziendeleza hizo bandari kwa miaka 41. Waingereza walikuwa hapa kwa miaka 41, 1920 mpaka 61. Tukawafukuza Waingereza kwenye uhuru. Mwalimu Nyerere akaziendeleza hizo bandari kwa miaka 24 ya urais wake. Akamwachia Mwinyi kwa miaka 10. Mwinyi akamwachia Mkapa kwa miaka 10. Mkapa akamwachia Kikwete miaka 10. Kikwete akamwachia Magufuli kwa miaka 10. Magufuli hakumaliza miaka 10. Katika kipindi chote hicho tangu zilipojengwa na Wajerumani mpaka Magufuli anaingia anaondoka, hakuna kiongozi hata mmoja wa nchi hii amediriki kutuambia kwamba sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Wajerumani waliziendesha, ilikuwa serikali iliyoziendesha, serikali ya Wajerumani Tanganyika. Waingereza waliziendesha, ilikuwa serikali ya Waingereza Tanganyika iliyoziendesha. Serikali ya Mwalimu Nyerere iliziendesha kwa miaka 24, ya Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Hakuna serikali, hakuna rais amewahi kuja kutuambia Watanzania sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Huyu mama ameingia hakumaliza hata mwaka mmoja, hata mwaka mmoja hakumaliza, na ushahidi huko kwenye huu mkataba wake, kwa sababu huu mkataba wake, haya maneno ya kwamba hatuwezi kuendesha bandari zetu tuwape Waarabu yameanza tarehe 28 mwezi wa pili mwaka jana alipoenda kwenye ziara Dubai. Mnanielewa? Ameingia madarakani tarehe 17, sijui ilikuwa tarehe 17 au ilikuwa ngapi ile alipoingia madarakani baada ya Magufuli kufa. Walitangaza Magufuli amekufa tarehe 17 mwezi wa tatu, wiki moja baadaye alikuwa akawa rais. Kwa hiyo haukupita mwaka. Tarehe 28 mwezi wa pili mwaka jana, hajakamilisha mwaka, amekwenda Dubai, akaenda akaanza kuzungumza maneno ya kuwapa Waarabu bandari zetu. Ushahidi uko kwenye huu mkataba wake. Amezungumza na huyo mfalme wa Dubai, ndivyo inavyosema hapa. Kufuatia mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mfalme wa Dubai, ndio hii biashara ikaanza. Hakumaliza mwaka mmoja, bandari ambazo tumekuwa nazo kwa miaka 120 zikawa hatuwezi kuziendesha. Kilichofuata hapo, mambo yakafanywa kwa siri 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 siri. Tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka jana akaandika maagizo kwa waziri wake, huyu waziri wa uchukuzi na ujenzi, na maagizo yenyewe yanasema hivi, nataka watu wa Sirari niwasomee, tuelewane, muelewe mambo yanayofanyika ya nchi hii yanayofanywa na Ikulu ya kwetu. Kwenye mkataba kuna maneno yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Tanzania makubaliano na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii juu ya ujenzi na uboreshaji wa bandari za baharini na za maziwani katika Tanzania. Tarehe 3 Oktoba mwaka jana, miezi 8 baada ya kuwa amezungumza na mfalme wa Dubai. Baada ya haya maneno, mwezi huo huo tarehe 25 ndio Waziri Mbarawa akasaini huu mkataba.
ndugu zangu, kwa hiyo cha kwanza cha kuelewa kuhusiana na huu mkataba ni kwamba rais ndio ameagiza usainiwe mwenyewe kwa mkono wake. Hawezi akasingizia kwamba hakujua kilichofanyika, kwa sababu ameagiza yeye mwenyewe na akasaini. Sasa ni mambo gani yaliyoko kwenye huu mkataba? Kwanza, unahusu bandari zipi? Mkataba huu ndugu zangu unahusu bandari zote katika nchi hii za baharini. Nikisema za baharini na maana kuanzia Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam, Mafia, Lindi na Mtwara. Bandari za baharini ambazo hazihusiki ni bandari za kwao Zanzibar, hizo hazipo. Kwa za kwenu ndio zimegawiwa, sio za kwao, sio za kwao. Nje ya bandari zilizoko baharini, bandari zote za maziwani, bandari zote za ziwa Victoria, Musoma, Nansio, Mwanza. Mwanza ziko bandari mbili pale, Mwanza Kusini, Mwanza Kaskazini, Bukoba, Kemondo Bay, vibandari vingine vidogo vidogo kwenye visiwa huko, vyote viko kwenye huu mkataba. Bandari zote zilizoko ziwa Tanganyika na zilizoko ziwa Nyasa vile vile zimo. Sasa sio bandari za majini tu. Nchi hii kuna vitu vinaitwa bandari kavu. Ukienda Kahama, kama kuna mtu ameenda Kahama mkoa wa Shinyanga, kama unatoka Kahama unaenda Nzega, unaenda Shinyanga mjini, kuna mahali pana bandari kavu inaitwa Isaka, ndiyo inayopakia au kupakua mizigo yote inayoenda Rwanda, Burundi na Uganda inayokuja kwa reli. Bandari kavu ya Isaka imo, na bandari kavu za aina hiyo ziko Himo Moshi, mbili ziko Dar es Salaam, nyingine iko Ujiji mkoa wa Kigoma. Zote hizo zimo. Sio hizo tu, mkataba huu unasema vile vile maeneo maalum ya kiuchumi. Ukienda Dar es Salaam, kama kuna mtu amekwenda Dar es Salaam, najua mmeenda Dar es Salaam. Ukiwa Ubungo unakwenda Buguruni, umepanda daladala unaenda Buguruni. Ukifika Ubungo external, pembeni hapa kuna eneo kubwa la viwanda linaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa, limo ndani. Lingine limejengwa Bagamoyo, kubwa zaidi, limo ndani. Mnanifahamu? Na kitu ambacho sio hayo tu, maeneo ya kuhifadhi mizigo inapotoka bandarini au kabla haijaingia bandarini, maeneo ya maghala makubwa ya kuhifadhia mizigo mara baada ya kuwa imeshatolewa bandarini kabla haijasafirishwa, yamo. Sasa kikubwa zaidi ambacho kimefichwa fichwa na maneno ya Kiingereza, kuna kitu kinaitwa transport corridors, njia za usafiri. Wananchi wa Tarime, hawa watu wakisema njia za usafiri manake nini kama sio barabara na reli? Kama sio barabara na reli nini? Tunajenga, Magufuli amekopa, ametuachia mabilioni ya deni kujenga reli mpya.
haijakamilika, mimi nina wasiwasi na hii reli itakuwemo. Vinginevyo watuambie haya maneno transport corridors ambazo wanasema nazo zimo ni vitu gani? Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo tunauita mkataba wa bandari, tunauita mkataba wa bandari, lakini ukweli ni kwamba kuna mambo mengi mengi ajabu ambayo sio ya bandari. Tunafikiria ni bandari moja wakati ni bandari zote. Sasa kuna mambo mengine ya ajabu ya ajabu ambayo unajiuliza, hivi rais wetu kilimpata kitu gani? Kwa mfano, hivi ni Dubai peke yao ndio wanaoweza hii biashara ya bandari katika dunia hii? Ni wao peke yao? Kama sio wao peke yao, kufikiria haya maneno yaliyopo kwenye huu mkataba kwamba serikali ya Tanzania kwenye huu imeandikwa ni sharti la mkataba kwamba serikali ya Tanzania inaipa Dubai haki ya kipekee, haki ya kipekee, yani manake ni wao peke yao, ya kuendeleza miradi yote ya bandari ambayo imetajwa katika mkataba huu. Mnanielewa? Wao peke yao ndio wanaojua biashara ya bandari. Mkataba huu unasema serikali ya Tanzania itaijulisha Dubai kama kuna fursa nyingine yoyote inayohusu bandari, maeneo maalum ya kiuchumi au maeneo ya maegesho ya mizigo nchini Tanzania ili kuiruhusu Dubai au makampuni yake kuonyesha kama yanataka kufanya hiyo kazi au la. Lazima tukitaka kujenga kabandari mahali fulani pale Shirati, inabidi tuwaambie Dubai kwanza. Mnanielewa? Tukitaka kujenga warehouse nani ya kutunzia mizigo, kujenga haya mastore makubwa yanayojengwa kwenye bandari mahali fulani, inabidi tuwaendee hawa Dubai tukwambie, jamani, tuna mpango huu, mnaonaje? Mnataka tuwape au la? Tuko huru, tuko huru. Sasa ametuuza sisi kuhusiana na hiyo hiyo ya kujiuza, manake huko ni tumeuzwa. Mkataba unasema hivi, serikali ya Tanzania haiwezi ikajenga kitu chochote karibu na maeneo iliyowakabidhi hawa Waarabu au kukatisha hayo maeneo yao au kufanya shughuli nyingine karibu na hayo maeneo bila ruhusa yao. Kwa hiyo serikali inataka kujenga kazahanati Mwanza karibu na bandarini, inabidi ukawaombe ruhusa. Mnanifahamu? Serikali rais ameruhusu kunyang'anywa mamlaka yake ya kuongoza nchi, ya kuamua tufanye nini. Sasa inabidi tukawaombe Dubai ruhusa ya kujenga na vitu vya kujenga katika nchi yetu. Huu mkataba ni wa muda gani? Kumekuwa na kelele sana.
Juu ya muda. Huu mkataba hauna ukomo. Nieleweni vizuri. Hauna ukomo. Nchi hii tumekuwa na mikataba mingi sana ya hovyo. Mikataba ya madini kwa mfano, nyie watu wa Tarime ni mashahidi. Mikataba ya madini ambayo imeruhusu wazungu wamechukua dhahabu Nyamongo ni ya miaka 25. Ikiisha miaka 25 wanaweza wakaongezewa mingine 25. Baada ya hapo hawawezi kuongezewa. Kwa mikataba ya dhahabu wanaweza kuchota dhahabu maximum miaka 50. Ni miaka mingi kweli kweli. Lakini huwezi ukasema hakuna ukomo, kwa sababu upo, ni miaka 50. Mikataba ya mafuta na gesi, uchimbaji wa mafuta na gesi baharini. Hatujaanza kuchimba mafuta lakini gesi imeanza. Ni mikataba ya muda mrefu sana. Miaka 20 ya kuanzia, miaka 20 ya nyongeza. Baada ya hapo huwezi kuongeza tena. Miaka 40 kipindi kirefu sana, lakini ni ukomo. Mkataba wa mama na hawa Waarabu unasema hivi: mkataba huu utaisha endapo yatatokea mambo mawili. Jambo la kwanza, endapo shughuli zingine zote kwenye bandari moja moja zitakapokamilika. Sasa hizi shughuli inabidi mzielewe. Mkataba unaposema shughuli zote zinazofanyika kwa chini ya mkataba, hizo ni shughuli zipi? Ujenzi, uboreshaji, uendeshaji na usimamizi wa bandari. Hizi bandari nimesema ni za tangu Mjerumani, zina zaidi ya miaka 120, bado tunaziendesha. Wakiandika kwenye mkataba kwamba mkataba utaisha tukiacha kuziendesha, tutaacha kuziendesha lini? Lini tutaacha kuziendesha? Tumeliwa au nakosea? Na mkataba huu unasema endapo ndio hiyo nimesema, endapo shughuli za kuendesha hizi bandari zitakuwa zimeisha. Mimi nafikiri na nafikiri sikosei kwenye hilo, mkataba huu unaweza kusemwa ni mkataba wa milele, au tusubiri maji ya Ziwa Victoria yakauke. Manake maji yakikauka hakuna bandari, sio? Na maji ya Bahari Hindi yakikauka kuna bandari. Ndio tutarudishiwa mali yetu na hawa Waarabu kwa mkataba huu. Kama haiwezi kukauka, manake wataendelea kushikilia hizo bandari. Mkataba unasema kwamba hauwezi kuvunjika kwa sababu yoyote ile. Kwa sababu yoyote ile. Tukiingia nao vitani, mkataba hauvunjiki. Tukivunja mahusiano ya kibalozi, mkataba hauvunjiki. Wasipofanya chochote wanachotakiwa kufanya kwenye mkataba, mkataba hauvunjiki. Nikiingia mie hii tutaelewana tu. Watatoka asubuhi. Nikiingia mie watatoka asubuhi. Sasa ni mkataba mbaya sana. Ni mkataba usiokuwa na manufaa yoyote kwa nchi yetu. Magufuli alitutesa sana. Alituumiza sana.
Lakini kwenye bandari Magufuli alikuwa na msimamo sahihi. Alipoingia madarakani Magufuli alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina wa kujenga bandari ya Bagamoyo. Wachina walikuwa wajenge bandari ya Bagamoyo wenyewe kwa pesa yao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Wakaweka sharti kwamba waruhusiwe kuiendesha kwa miaka 99. Magufuli akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na hayo maneno. Sasa ni kichaa peke yake anaweza kukubaliana na maneno ya kugawa bandari moja kwa miaka 99. Huyu mama amegawa bandari zote kwa muda usiokuwa na ukomo. Mnanielewa? Kwa tunapozungumza haya maswala, sio tunazungumza kwa sababu oh, mwanasiasa tunamchukia, oh, tunamchukia kwa sababu ni Muislamu. Maneno ya bure kabisa, maneno ya bure kabisa. Hii kampuni kama ambavyo wamesema wenyewe, hii kampuni ya Dubai inafanya kazi kwenye nchi 50. Mojawapo ya hizo nchi 50 ni nchi ya Djibouti, iko mbele ya Somalia. Hapo likabidhiwa bandari moja, sio zote kama sisi. Haijapita hata muda, wamegombana, wamegombana, wamegombana. Djibouti ni nchi ya Kiislamu 100% kama walivyo wa Dubai. Wamegombana kwa sababu mkataba ni wa hovyo. Sisi tunapiga kelele kwamba tumeletewa mkataba wa hovyo, tunaambiwa tunalalamika kwa sababu tunachukia Waislamu. Haya maneno si ya hovyo haya? Haya si maneno ya hovyo haya? Tuchukie Waislamu kwa sababu gani? Kikwete si alikuwa Muislamu? Tulimpinga Kikwete kwa sababu alikuwa Muislamu. Magufuli si alikuwa Mkristo kama mie? Tulimpinga kwa sababu alikuwa Mkatoliki. Mkapa si alikuwa Mkatoliki kama mie? Tulimpinga kwa sababu alikuwa Mkatoliki. Haya maneno ya udini haya, wao ndio wanaoyaleta. Wanayaleta ili kufunika uharamu walioufanya. Huu mkataba ni haramu. Watu wa Sirari mnaofikiria kwamba huu mkataba ni uharamia, naomba mnyoshe mikono yenu. Asante, asante. Na wale ambao mnafikiria kwamba huu mkataba una manufaa na nchi hii, nyosheni mikono. Sasa mama anasema una manufaa. Sasa naomba mniruhusu nimalizie. Na nataka nimalizie kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, hebu nataka mfikirie. Hivi bandari sasa wameuza, hifadhi wanauza, walishauza mashirika ya umma, wameuza madini, wameuza mafuta, wameuza gesi, mashirika yote ya umma walishauza. Tukiendelea na CCM kitu gani kitabaki? Kitu gani kitabaki? Mnakumbuka maneno ya Mkapa walipoanza kuuza mashirika ya umma? Walikuwa wanasema serikali haiwezi kuyaendesha, wakayagawa yote kwa wageni. Ikaja madini, dhahabu. Watu wa Nyamongo, nyi watu wa Tarime mmechimba madini miaka yote Nyamongo. Mkapa akaja anasema sisi hatuwezi tukachimba dhahabu.
Kawagawia wazungu. Amekuja Kikwete na mafuta na gesi baharini. Sisi hatuna utaalamu wa kuchimba mafuta na gesi, kawagawia. Sasa mama amegawa bandari, anagawa hifadhi za taifa, watu wetu wanafukuzwa. Tukiwaachia CCM, mnafikiri tutakuwa na hali gani baada ya miaka 5 au 10? Kwa hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza. Tukiendekeza, tukiruhusu CCM kuendelea kutawala, tumekwisha. Mnanielewa ndugu zangu? Tumekwisha. Tukiwaruhusu kuendelea kutawala, watauza kila kitu. Tutakuwa wakimbizi. Hatutakuwa wapangaji, tutakuwa wakimbizi katika nchi hii. Kwa sababu hutaingia kwenye hifadhi, hutaingia bandarini, watauza kila kitu, tutakuwa wakimbizi kwenye nchi hii. Hilo la kwanza. La pili, tufanyeje sasa? Tufanyeje? Ushauri wangu ni mdogo sana. Tumalizane na CCM. Tumalizane na CCM.
Tunakupigia kura wanakuibia.
Asante. Tumalizane na nani? Na CCM. Tumalizane na CCM. Mwaka ujao tuna uchaguzi wa vijiji na mitaa. Baada ya yote haya ambayo yametokea katika nchi hii, baada ya yote haya ambayo yamewatokeeni wananchi wa Sirari na wananchi wa Tarime, itakuwa ajabu sana kama kutakuwa na mwenyekiti wa kijiji wa CCM hapa baada ya mwaka ujao. Itakuwa ni ajabu sana. Baada ya mwaka ujao kuna kubwa yake 2025. Wanatuletea mchezo kwenye katiba. Wanataka tuende kwenye uchaguzi mkuu ujao na katiba hii hii ili wakafanye yale yale walioyafanya 2020. Mimi naomba niwaulize wananchi wa Tarime, wananchi wa Sirari, mko tayari kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao na tume hii hii na katiba hii hii na wasimamizi hawa hawa? Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa hili linahitaji kila mmoja wetu apaze sauti. Haya mambo ambayo mmeyaonyesha kwenye mabango yenu ya vituo vya polisi kuwa magereza, ya watu kuuawa, na naona polisi wanapiga piga picha, mnafikiri hatuwaoni eh? Wapige picha wanavyotaka, lakini tutazungumza na tutazungumza hadharani. Tusitishane. Tusifanye nini? Tusitishane. Tutazungumza. Kwa ndugu zangu, jukumu letu kubwa, jukumu lililo mbele yetu sasa hivi ni kujiandaa kudai katiba mpya na kudai tume huru ya uchaguzi kwa namna yoyote ile tunayoweza.